Unashikaje mama then unamwachilia aende? Aje sasa? Hiyo nayo hapana, hiyo nayo hapana.
Ehe.
Ukishika mama unamwachilia aende aje?
So uja
Welcome to Kang's Show.
Vipi vipi watu wangu, mko fiti siku ya leo? This is another episode of Kang Show. I'm always your host, Kangsuphaar. If you see Ufa in the house, you know why. He got you the best moments, the best questions ever. You enjoy the show, sit back, relax and enjoy. Don't forget to subscribe, like and comment. Thanks for watching. If you have not watched our last video which we posted, make sure una watch ukiendelea kuenjoy the show. So right and about now, I have an amazing, kuna guest wangu huko hapa kando yangu kama unavyomwona. So ametupia dakika kidogo juu kuna pahali anaharakisha. So maybe ata introduce alafu tena tutaendelea. Karibu.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Albert.
So Albert, maybe unafanya kazi gani? Tueleze hivyo kitu kama hiyo, watu wanataka kujua.
Ikifika ni kazi mi napiga tu hustle yenye tu imepatikana tu. Ikipatikana unapiga.
So hustle inakupeleka aje kwa hii Kenya yetu hii?
Kwa saizi hustle hatuwezi sema ni mzuri na hatuwezi sema ni mbaya.
Lakini inajipa, mambo inajipa.
Eh, inajipa tu.
Nashukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa kila hustle amesema, kwa kila hustle vitu inajipa. Na tusikose kumtegemea Mungu kwa kila kitu tunafanya. So Albert, nataka kukaribisha sana kwa Kang's Show. Hope uko ready?
Niko ready.
Kabisa.
Yeah.
Asante. So kwa Kang's Show tunaulizanga maswali ni tatu peke yake. Ya kwanza tunaulizanga ya favorite Bible verse. Ya pili huwa tunaulizanga swali ya kwanza ni favorite Bible verse, Bible gani kwa Biblia unaipenda? Ama utapia vijana mawaidha ama wasee wenye wana watch. Swali ya pili ni siku gani ambayo utaisahau maishani? Swali ya tatu tunaulizanga ni fumbo. So uko ready kujibu maswali yangu yote?
Ah, niko ready lakini juu
So maswali ni tatu kwa guest wetu siku ya leo. I hope uko ready ku take the three questions.
Yeah, I'm ready.
Uko kabisa. So swali ya kwanza tunaulizanga ya favorite Bible verse ama unapea wasee mawaidha kama hujui verse kwa Biblia. Swali ya pili huwa tunaulizanga ni siku gani ambayo utaisahau maishani mwako. Swali ya tatu huwa tunaulizanga ni fumbo. Uko kabisa kujibu maswali ama ni gani? Uko sawa? Tuanze.
Ah, side yangu acha mimi niwape tu mawaidha. On my side probably nasema on youths. Mi kenye naweza ambia mayouths
Hao ni vijana.
Yeah, hao ni mavijana. Kenye naambia mayouths saizi ni life, kwa hii life usitegemee mtu, jitegemee. Tena usijinyime ati una save. Changamka, unaweza fikisha mita then udedi. Yaani hata nini utachangamka. So usijinyime ati una save. Tena kitu ingine ni usichague job. Wewe ikipatikana hii, piga mboka, chapa kazi. Hujui tomorrow yake vile itakuwa. Na kila kitu na reason. Saizi unateseka, tomorrow mambo itajipa. Yeah.
Bila shaka mambo itajipa. By the way bro, nikuulize, unakaa huko na msee ama nina chocha zangu?
Ah, dem. Dem hapana, lakini niko na mama. Yeah.
Big up, big up, big up kwake, mwambie leo Kangsuphaar anamsalimia sana sana. Hope utamsalimia.
Shout out to my lovely wife Monix Melanie akiwa huko Matanya. Love you so much.
Hey, mazee na blush bana. Si munipatie hata mimi siku moja bana, hata mimi nikuwe na wangu bana. Kweli kweli mapenzi ni kitu mzuri walai.
We.
I'll think about that. So swali la pili lilikuwa siku gani ambayo utaisahau maishani mwako?
Siku yenye sitaisahau ni siku yenye sitaisahau.
Saizi, let me say, ni a sad story, passing day of my grandma that sitawahi sahau. Yeah.
Pole kusikia hiyo. I hope Mungu ako na kila mtu. Si ndio?
True.
So swali ya tatu maybe naweza kuuliza ni fumbo. Fumbo huwa tunaulizanga msee, ukisema fumbo unasema fumbua, ukisema riddle unasema riddle. Nikikuuliza fumbo uko na chances tatu za kujibu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ama kama hujui unasema pass. My watu wenye wanaotazama watanipea answer hapo kwa comment section na nitashukuru, nitashukuru sana. So maybe naweza kuuliza riddle ama fumbo.
Fumbua.
Fumbo, Fumbo.
Fumbua. Fumbua.
So fumbo yangu inasema hivi, ni nini unaweza shika but hauwezi tupa? Ni nini hiyo?
Ay, nini ingine kama si pesa?
Sa jibu ya kwanza,
Pesa.
Pesa.
Pesa then uachilie aje sasa.
So
My lord.
pesa umenoa, si, jibu si pesa. Uko na chance ya pili.
Kitu naweza shika lakini siwezi achilia. Unashikaje mama then unamwachilia aende? Aje sasa. Hiyo nayo hapana, hiyo nayo hapana. Ukishika mama unamwachilia aende aje?
So hujapata, umenoa, jibu si mama. Jibu ya tatu ama useme pass.
Kama si hizo mbili, si acha ni hewa tu.
Hewa, hewa, hebu karibu na jibu.
Yeah. Acha nisimame tu na hiyo juu. Hiyo ndo tu answer yenye niko nayo.
Juu wewe ndo karibu upate, uko baki kidogo upate jibu. Si hewa, hewa ni cold, ni baridi. So unaweza shika, huwezi shika hewa but huwezi itupa. Hiyo ni kama kushikwa na homa, unaweza ishika but huwezi itupa. Hiyo ni jibu umepata. Ulikuwa 99%, ulikuwa karibu upate.